Yes, karibu mwanamichezo kutoka Dar es Salaam Young Africa ambao wachezaji wao wengi wameitwa kwenda kwenye kushiriki timu zao za taifa ili kuwakilisha kufuzu AFCON 2023 2024 kunako kikosi cha Yanga Princess ambao wametimua wachezaji 13 kwa mpigo kwa siku moja ambao walipewa thank you. Sasa ni mwendo wa kushusha vyuma ili kuja kujenga Yanga Princess hatari kuelekea msimu ujao wa 2023 2024. Sasa wamepiga hodi kwa kina Stephen Ki Aziz Burkina Faso na kumng'oa kiungo wa mpira Madina Traore. Ni mchezaji ambaye anatumika kwenye taifa la Burkina Faso kwa maana ya senior team ya wanawake kwa Burkina Faso, anacheza nafasi ya kiungo. Huyu ni Dr. Aridia Ucho Mtupu. Medina ni raia wa Burkina Faso na ni mchezaji tegemezi wa timu ya taifa hilo, lakini Stephen Ki Aziz, hakika huu usajili ambao wanaofanya Young Africa kuelekea msimu ujao kwa Yanga Princess itakuwa timu tishio katika michuano ya wanawake ambayo inahusisha ligi ya wanawake Tanzania. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania kuhusu usajili huu ambao unaendelea kufanywa na viongozi wa klabu ya Young Africa chini ya Arafat Haji, makamu rais wa Young Africa ambaye aliapa kuwapa ubingwa Yanga Princess msimu uliopita hawakufanikiwa. Hivyo basi wanataka kufanya hayo katika msimu.